Tumevutia uwekezaji dola bilioni 15, halafu akijiangalia hapo hana ajira, akijiangalia mfukoni hana shilingi. Tunataka uwekezaji ambao unajibu shida za Watanzania, hususan vijana wetu. Huo ndio mwelekeo mpya wa uwekezaji katika nchi hii. Dira imebainisha vigezo vitano vya kuchagua sekta za kimageuzi ambavyo pia ndio itakuwa vigezo vya kuchagua aina ya uwekezaji. Kwa hiyo going forward, kama mtu anaomba vivutio vya uwekezaji, tutampatia vivutio kwa kuzingatia vigezo vitano. Mkifanya tathmini, uwekezaji wake haupo katika vigezo vitano, hawezi kupewa vivutio vya uwekezaji hapa Tanzania. Tunataka uwekezaji ambao utajibu shida za watu wetu. Vigezo vitano ni vipi? Ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, tunataka uwekezaji ambao unaongeza uwezo wetu na fursa ya kuzalisha ajira kwa wingi. Namba 2, uwezo na fursa ya kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi, bidhaa zilizoongezewa thamani. Namba 3, nafasi ya sekta ya kukua na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, sector linkage. Number 4, nafasi ya sekta katika kuongeza thamani. So value addition is key. Hapa hatuwezi tena kuendelea kusafirisha bidhaa zetu kutoka shambani mpaka bandarini. Hapana. Tunataka bidhaa zetu zitoke shambani ziende kiwandani ndipo ziende bandarini. Tunataka madini yetu is not about from the port to the port, kutoka kwenye shimo la madini mpaka bandarini. Hapana, itoke kwenye shimo la madini ikaongezewe thamani ndipo yaende bandarini. Tano, fursa ya sekta katika kukuza mapato ya serikali, revenue generation for the government. Ili serikali iwe na uwezo wa kuhudumia watu wake, lazima ipate mapato. Kwa mapato ya serikali ya kikodi na sio ya kikodi itakuwa ni kigezo kikubwa sana katika kufikiria aina ya uwekezaji ambayo tutauruhusu na kuipa consideration hapa Tanzania.